Yeah! Ndani ya uzi mpya.
Yeah. Uko poa?
Niko poa.
Naona mambo sio mabaya.
Sisi hatuna mbambamba.
Nyie?
Sisi hatuna mbambamba.
Ndio.
Acha waongee. Acha wazungumze. Acha wafanye wanalojua. Sisi ndo Yanga.
Yanga hiyo.
Hii sisi ndo Yanga.
Nyie hao.
Waambieni kwamba kitu kimoja, wana Yanga hawapeleki tiketi kwenye matawi kwenda kugawa bure. Waambieni hivyo kwamba wana Yanga hawapeleki tiketi kwenye matawi kugawa bure. Sisi ndo Yanga, sisi tunanunua tiketi kwa pesa zetu.
Nyie?
Tunanunua tiketi kwa pesa zetu.
Bwana, umeona lakini shughuli ya mtani jana?
Nimeiona lakini hamna chochote, hamna lolote. Ujue nikwambie kitu kimoja kwamba tusiende kishabiki, tusiende kimapenzi, watu tusiende kwamba wale APR wangesema kwamba wasingewaambia kwamba bwana leo tuna tamasha, msituharibie shughuli yetu, kitumbua kisiingie mchanga. Yani shughuli walikuwa nayo. Kwa sababu APR alikuwa anapiga pa pa, anauleta na upokea na urudi, anaurudisha ilipotoka, ambao kwamba ndo inakuja kwamba sasa kwamba Chama kampa nani? Kampa Max alafu akaiomba tena. Chama kampa Max alafu kaiomba tena. Msonda kampa Mzize alafu kaiomba tena. Hiyo ndio inaokuja.
Wewe unataka kuniambia kwamba kwa hiki ambacho Simba jana amekionyesha nyewe hamna hata pressure?
Yaani sisi tunaenda kusema kwamba tamasha linakuwa hivi, tamasha haliwi kama mnavyokuwa, kwa sababu ukiangalia tamasha la jana lilikuwa la kiundugu, na ndio maana ukiangalia tuzo walizozigawa amezipeleka kwa ndugu, mpaka wanatambulishana majukwani. Huyu mdogo wangu mwingine nimemtoa Kenya.
Sasa yote haya yanaingiaje? Yote imefikaje?
Kwa sababu sasa ndo alikuwa anawasilisha kwamba hii Simba ni ya ndugu, sio yenu wanachama.
Kumbe sio
Kwa sababu yani wale sisi, unajua sisi Yanga, sisi wanachama ndo wenye timu. Kadi zetu sisi zinafanyeje? Ndo zinaongoza timu. Lakini sasa wao wanamtegemea Mo, bila Mo bado hawajafanya kitu chochote. Ushaelewa? Kwa hiyo maana sisi timu tunaibeba sisi kwa kadi zetu za wanachama. Ukiwa na kadi kama hii ya wanachama, ujue sometime sisi wana Yanga tuwe tunaongea kwa protocol kabisa, ambao unajua kabisa kwamba unakuwa na kadi kama hii ya wanachama. Hii hapa inamuongoza mchezaji yoyote Yanga Afrika na inamlipa mshahara mchezaji, lakini wewe usiongee maneno kwa ajili ya kujua kwamba sisi Yanga tunajibeba sisi kama sisi, sisi hatumtegemei mtu mmoja. Sisi tunajibeba sisi, ndo wawekezaji wanakuja juu.
Kweli. Unaona jana semaji alivyoingia?
Nani?
Semaji la CAF Ahmed Ally.
Disco liliingia Masai. Sasa unamuuliza mimi baada ya kumaliza pale nikampigia simu. Nikasema Ahmed Ally, kwa sababu rafiki yangu sana yule. Nikamwambia Ahmed Ally, vipi je, umeelewa kitu gani katika nyimbo iliyopigwa? Akasema ndugu yangu, wewe acha tu.
Hajaelewa.
Hajaelewa kitu chochote.
Kwa nini?
Sasa Makoni na Masai wapi na wapi?
Wewe mwenyewe kasusiwa.
Yeye mwenyewe kasusiwa. Alikuwa hajui hata kinachoendelea. Ila katika watu waliokuwa wanaelewa alikuwa mtu huyu mmoja, ndo nikampigia simu. Nikasema bwana vipi hapo inakuwaje? Anasema wanamwambia Ahmed Ally kwamba wewe umekuja tu Simba unakuja kuchukua mshahara wako. Ndo maana ya ile nyimbo kwamba wewe umekuja tu, aelewi, ila kuna mtu alikuwa anaelewa. Ndo akanitafuta nikamwambia, ujue sometimes sisi wana Yanga sisi tuna watu, tuna marafiki wengi ambao ukijua fahamu unampigia huyu, unampigia huyu, unampigia huyu. Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuwa haelewi, ila sasa ndo kwamba dakika ya mwisho akasema kwamba umeenda tu Simba kuchukua hela yako. Ndo maana ya ile nyimbo.
Unasubiri kumuona nani zaidi kwenye pitch? Unasubiri kumuona nani zaidi leo?
Mimi bwana ukisema mnasubiri kumuona nani kwanza
Kuna wengine ushawaona sana, yani ushaona kama ushachoka.
Asa watu ambao kwamba ukiangalia kwamba ambao kuwatoa kina Max.
Yaani una hamu, yani una hamu muone.
Yaani wa kwanza Chama, wa pili Abuya, wa pili Azizi Andambwile, wa tatu Boka, wanne Baleke, wa sita, wa tano Dube, alafu wa sita ni kocha mwenyewe.
Kocha unataka umuone leo
Akifanya mambo yake, kwa sababu kuiangalia kwamba bato ya Chama na Pacome na Aziz Ki na nani inaendaje, kwamba je itakapofika tarehe 8 huyu nakuwa tumpigie upande upi, tumpigie kofi lipi? Kwa sisi tunaandaa kikosi cha ya kumpiga mtu tarehe 8. Ushaelewa? Tarehe 8 ndio sasa wananchi nawaambia hivi, msimuogope mtu. Tarehe 8 njooni mpige mtu.
Tarehe 8?
Tarehe 8 njooni tumuue mtu.
Haya bwana.
Amina, amina.
Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.